Njia moja ambayo wataalamu hawa wameona kuwa ni sahihi, wataalamu wa kwetu Tanzania na mataifa mengine jirani, ni kuwa na ule utaratibu wa kipindi kile ambacho samaki hawa wanakwenda kuzaliana, sisi tupumzishe kuvua, tusimamishe uvuvi kwa muda ili tupishe samaki waendelee kuzaa, lakini kwa kipindi hiki tunachozuia pia waweze kuongezeka, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa ukubwa, ili tunapokwenda kuvua basi tuwavue samaki ambao kimsingi wana sifa za kwenda sokoni. Sasa miaka ya nyuma tumekuwa tukipata changamoto kidogo. Mwaka jana wenzetu majirani Zambia walifanya hivi, walifunga ziwa, lakini sisi tulisema hapana. Kabla ya kufunga lazima tutafute njia bora zaidi kwanza, kwa sababu sehemu ya wananchi wetu wa wilaya ya Kalambo maisha yao yanategemea uvuvi. Sasa tukifunga bila kuwapa njia mbadala, kuna namna tutakuwa tumesimamisha maisha ya wananchi hawa. Kwa hiyo kama taifa, wenzetu wa wizara wakawa wanashughulikia, tukapeana muda, ikiwa muda wa kutoa elimu kwa wananchi, lakini muda wa kutoa elimu kwa sisi viongozi ambao kimsingi ndio tuko karibu zaidi na utekelezaji, lakini muda wa kuandaa kwa namna gani tutapumzisha ziwa hili bila kuathiri kwa kiwango kikubwa maisha ya wananchi wa wilaya yetu ya Kalambo. Zoezi la maandalizi limekwenda, lakini alikuja pia naibu waziri hapa, tulijadiliana na wakatuambia moja ya changamoto zetu zitapatiwa ufumbuzi ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vizimba. Lengo ni kuhakikisha shughuli hizi hazisimami moja kwa moja, kwa maana wananchi kuna namna wataendelea kufanya kazi ya uvuvi, lakini kwenye vizimba vyao, kwenye maeneo yao, baada ya kuwa mbadala huo umepatikana. Tuchakate, tuone ni kwa namna gani tunavyofunga ziwa tunaweza kufanikiwa, lakini kufanikiwa bila kuathiri maisha ya wavuvi walioko katika eneo letu. Na mwisho wa muda tuwe na mchango wa mawazo baada ya kupata wasilisho. Nini tunawaza katika eneo letu, ili wenzetu pia waone jinsi ya kuaccommodate mawazo yetu kwenye kuhakikisha zoezi hili, safari hii linatimia. Lakini litimie tukiwa na utulivu mkubwa. Litimie wananchi wetu wakiwa na uelewa mkubwa. Litimie ili tufikie lengo la kuhakikisha baada ya muda ziwa hili linakuwa na samaki wa kutosha, wenye ukubwa wa kutosha. Lakini pia tujadiliane. Baada ya kuwa tumekwisha fungua sasa tunaanza kuvua, tutawezaje kuvua kwa kufuata utaratibu?